Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba ukizijua njia hizi tano, basi sahau kukosa pesa maisha yako yote. Inawezekana kwenye maisha yako kuna njia fulani zilitengenezwa au ulizitengeneza au walitengeneza watu ambao ni wasili, mpaka sasa hivi zimekufanya usifanikiwe, zimekufanya usifike mbali. Mpaka sasa hivi unakuwa ni mtu wa kujilaumu, kujiona hivi, mimi ni lini nitafanikiwa? Ni lini nitapiga hatua? Ni lini nitafanya mambo makubwa na mimi niwe mtu kati ya watu? Lakini leo nataka nikwambie kwamba kuna njia hizi hakika ukizizingatia na kuzifanyia kazi, maisha yako hayatokosa pesa, utakuwa tajiri na utafanikiwa kirahisi sana. Njia ya kwanza kabisa ni usiishi kwa kuangalia watu wengine. Watu wengi hapa duniani ambao wamejikuta wao wamesahau maisha yao na wameanza kupambana na watu wengine, kuanzisha vita na watu wengine, kuishi maisha ya watu wengine na kuyasahau maisha yao, ni wale watu ambao huyu amefanya kitu hichi na mimi nifanye kama ameanzisha biashara fulani na mimi nianzishe. Sasa unakuwa ni mtu wa kushindana badala ya kuangalia kwamba mimi nina ndoto gani, kwa muda gani na lini zitimie, ili nianze kupambania zile kuliko kuanza kukompete na watu. Kumbuka, kadri unavyozidi kukompete na watu unachelewesha mambo yako, unachelewesha maisha yako, unachelewesha kupiga hatua kwenye ile ndoto yako ulionayo. Unapokompete na mtu, ina maana unahama kutoka kwenye ndoto yako, unahamia kwenye ndoto ya mtu, na unaanza kupambana na mtu ambaye yeye anakimbilia ndoto zake, lakini wewe unakimbilia ndoto zake. Hivyo hautofika mbali, yeye atazidi kupea na kufika mbali na hadi ushangae hapa duniani. Lakini kitu cha pili ambacho nakushauri kizingatie ni usiache kufanya kisa hauoni matokeo ya haraka. Inawezekana kwenye maisha yako kwamba kuna biashara umeanzisha, kuna huduma umeanzisha, kuna kitu unakifanya kwenye maisha, umeshakifanya ni mwezi mmoja, wiki mbili, mwaka mmoja, lakini unaona kama matokeo kwa nini yanakuwa kidogo sana. Sasa leo nataka nikwambie kama kile kitu ulichokianzisha ni kweli unakiamini kwamba ni kitu sahihi, ni cha ndoto yako na unaona kabisa kina future nzuri, usikate tamaa hata kama sasa hivi hakileti matokeo unayoyahitaji kwa muda huu. Anza kuwa mvumilivu. Kumbuka, ili mbegu ianze kuchepua na kuleta matunda, inakuwa tayari kuvumilia chini ya ardhi, ikapitia muda fulani ili iweze kumea na kuleta matunda. Lakini pia kumbuka kwamba nao mbuyu ulianza kama mchicha. Lakini kitu cha tatu ambacho nakushauri ni kwamba usikate tamaa pale unapopata hasara au unapokataliwa au unapopitia magumu. Inawezekana kwenye maisha yako umekuwa ni mtu ambaye unaongoza kukata tamaa, unaongoza kugairisha mambo, unaongoza kujihukumu, kujilaumu na kujiona kwamba wewe sasa umefikia mwisho, hauwezi ukamove on, huwezi ukapiga hatua, huwezi ukaendelea mbele. Lakini leo nataka nikwambie kwamba amka, jikongoje. Hata kama unaumia, hata kama una maumivu makali, kumbuka unapoamua kupiga hatua leo ya ushindi, ukanyanyuka kutoka kwenye mavumbi, ukaamka tena na kuanza kukimbia na kupiga hatua, na kupa uhakika hautoanguka tena, na kupa uhakika hautopata hasara tena, na kupa uhakika utazidi kufanya mambo makubwa ya kushangaza dunia, na maisha yako yatazidi kuwa ya thamani, ndoto zako zitazidi kuendelea, na ndoto za maisha yako za kuwa mtu tajiri aliyefanikiwa, aliyefika mbali zitaanza kuchipua tena, na hakika zitatimia msimu huu. Lakini kitu cha nne ambacho huenda ukikifanya na kupa uhakika maisha yako yataongezeka na utapata thamani kubwa hapa duniani ni kuongeza ufahamu wako juu ya pesa. Inawezekana umepoteza hicho kitu. Anza kusoma masuala ya saving, anza kusoma masuala ya kutengeneza budget, anza kufuatilia ni sehemu gani nitawekeza pesa zangu, na kabla ya kuwekeza soma, elewa vizuri. Je, hichi kitu ninachotaka kuwekeza pesa yangu kinafanyaje kazi? Kinaendeshwaje? Kitaleta matokeo kwa muda gani? Kina changamoto gani? Kinaweza kutengeneza hasara vipi? Ukiweza kuelewa kitu kizuri, hata kitu vizuri sana, ukiweka pesa yako basi unakuwa na uhuru, unasema ni 100% italeta matokeo. Lakini kitu cha tano na cha mwisho ambacho nakushauri kifanye, kwa sababu maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa, anza mara moja kujikubali, kujiamini na kujithamini. Inawezekana umekuwa ni maskini wa muda mrefu, kwa hiyo umeacha hata kujithamini, umeanza kujidharau. Inawezekana muda mwingine kwa sababu ya hali ngumu ya kimaisha, basi umeanza Ujasiri, unaendeshwa na watoto, hata watoto wadogo wanakuendesha. Lakini leo nataka nikwambie, rudisha nafasi yako, teka tena nafasi yako, rejea kwenye nafasi yako, kwenye position yako. Haijalishi ulikuwa umefilisika, umekosa mwelekeo na maisha yako yamekosa kabisa kwa sababu ya matatizo, msongo wa mawazo, magonjwa chungu mzima, kwa sababu ya matatizo ya kiuchumi. Lakini leo nataka nikwambie, siku yako ya kuinuka imefika, siku yako ya kufanikiwa imefika, siku yako ya kufanya mambo makubwa ya mafanikio na matokeo makubwa imefika. Usiache leo bila kufanya kitu, usipoteze siku ya leo bila kuhusika kwa jambo lolote. Angalia uko wapi, una nini mkononi mwako, una jambo gani unaweza uanze nalo, hata kama una mtaji mkubwa, una kitu gani ambacho unaweza uanze nacho na leo kitaleta matokeo makubwa. Maisha yako ndani ya muda mfupi hayatobaki kama yalivyokuwa, lakini ukikubali manyanyaso, ukikubali kudharaulika, ukikubali na ile hali ngumu unayopitia kwa sasa, ukanyosha mkono, ukasarenda, ukasema mimi siwezi nikafanya chochote, utaishi maisha ya majuto maisha yako yote. Lakini pia hata kama wewe umeshajikatia tamaa, usikatie tamaa vizazi vyako. Angalia familia yako, angalia kizazi chako, angalia watoto wako. Lazima uandalie mazingira mazuri. Usiwe ni msaliti wa watoto wako, usiwe ni msaliti wa maisha yako. Amua leo kusimama na kusema yes, naamka tena, naamka kwa nguvu na kwa ushindi, napiga hatua, hakika nitafanikiwa, hakika nitapata matokeo makubwa, hakika nitakuwa mtu mkubwa na aliyefanya mambo makubwa hapa duniani. Na leo nasema ni siku yako ya kuwa tajiri na kuwa mwenye mafanikio makubwa hapa duniani. Asante sana and see you on the next lesson.